Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema tukio hilo limetokea mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 9 usiku, ambapo mfanyabiashara Jonas Mahenge aliamua kujipiga risasi kwa kutumia silaha aina ya bastola.
Karibuni inasadikiwa kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba marehemu alikuwa amechukua mkopo kwenye benki ya CRDB takriban shilingi milioni 100, na marejesho ya fedha hizo yalimfanya mpaka akauza nyumba yake ya kwanza. Baada ya kuuza nyumba alipewa sasa awe anarudisha fedha kidogo kidogo kila mwezi zaidi ya milioni 3, kama takriban milioni 3. Na katika kufanya hilo, na lenyewe kwa hali ya biashara ilivyokuwa, nafikiri ilikuwa anapata shida kwenye hilo. Marehemu alirudi ndani, akachukua silaha yake ndogo hiyo pisto, akaenda kitandani, akawa amelala kitandani, akajiwekea ile pisto, akawa ameshuti, akawa amejiua. Risasi ikatokea kichwani, akawa amefariki.
Kufuatia tukio hilo, Kamanda Matei amewashauri wananchi kuwa na mpango mkakati wa kufanya shughuli za kiuchumi kabla ya kuchukua mkopo wowote na kwamba kabla ya kufanya biashara wawashirikishe wataalamu wa kibiashara.
Tanzania, kuwa na mpango mkakati au strategies, tunaita strategic plan, wakati wa kufanya shughuli za kiuchumi. Yaani shughuli hizi za biashara za kiuchumi, tusiende tu tukachukua hela tukaja nazo nyingi tukafanya biashara. Tuwe na mpango mkakati ambao utakuwezesha kuweza kujua umetumia shilingi milioni 200 au 500, faida yake inayopatikana ni milioni 50, lakini ule mtaji unarudi labda milioni kadhaa, na haya yote tutayapata kwa business consultants.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.